Na ninaomba tutulie na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala sio mawazo ya mabaya, lakini mawazo ya amani, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo ya amani. Tunaomba kwa neema yako tuunganishe ili tuweze kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Na kila roho na kila uasi na kila nguvu za giza na kila laana inayopambana na mawazo mapya katika maisha yetu, Baba, tunazivunja hizo nguvu za giza na maroho ya laana na maroho ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ninamwombea kila mmoja ambaye kwanza uliweka wazo ndani yake na ameanza kutekeleza yale mawazo, na amefika njiani, amekutana na vita ya ile wazo ulilompa, pengine kuanzisha project fulani au mawazo yale ambayo kwa kweli yamebeba maisha ya watu wengi nyuma yake. Baba, ninaomba umbariki mtoto wako huyu, umpiganie, umshindie katika vita hii. Kwa hiyo nimeomba kwa ajili ya maono na ndoto na project zote ambazo watoto wako wanasimama kwazo, uwapiganie. Asubuhi ya leo ninakusihi wabariki watoto wako wanapoondoka hapa. Neema yako iambatane pamoja nao, hata wale ambao uliwahi kusema nao na adui akanyakua lile neno katika mioyo yao. Ninaomba ukawape neema na rehema tena, wahuishwe kwa upya katika maisha yao. Ninawaombea wanaopita katika mapito magumu asubuhi ya leo, uwavushe katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Ni hawa walio na kesi mahakamani, ni hawa waliodhulumiwa na kuonewa na kuvunjika moyo, ni hawa ambao wamefanya biashara bila faida na wana madeni makubwa nyuma yao. Ninaomba uwatetee, e Mungu wa rehema. Ninaomba uwashindie kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa ajili ya vijana wengi waliohitimu masomo ya vyuo vikuu na hawana kazi. Ninaomba e Mungu wa rehema ufungue fahamu zao na akili zao, uwatetee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Weka mawazo ndani yao yatakayoleta tija katika maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu uliyejaa mamlaka na neema ya kuokoa na kuponya roho za watu. Asubuhi ya leo ninawaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, uwarudishie afya, uwaponye, wahuishe. Ninawaombea hata walio hapa ambao ni wagonjwa, roho ya uzima iwe juu yao katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na maroho ya mauti, roho za balaa na mkosi na kisirani na kila magonjwa yaliyobeba mauti, tunayakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tamalaki na udhihirike na nguvu yako katikati ya watoto wako, ukiwarudishia afya na kuwaponya maradhi yao yote. Baba, simama na neema yako asubuhi ya leo, na tunapoondoka hapa na tunapoenda mahali mahali, uso wako uende nasi. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, na utangulie kuvuka mbele zetu. Utubariki sasa na milele. Wabariki hata wale wanaosafiri njiani, uwalinde katika safari zao zote. Utubariki sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, twakuomba usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Amen. Basi inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah.